Leima Cakes, wapika keki, wapishi wa chakula, mnapokutengeneza recipe mpya lazima utoe chance watu wakatesti, lazima. Kwa sababu gani? Marketing ni five organs, zile sexy inaitwa nini? Six organs, eh? Six, ehe. Kwa hiyo anagusa na ngozi ya feel, anuse, asikie harufu, atesti, aone, asikie. Ikiwa hajafanya hata kimojawapo, how are you marketing biriani na I don't know the taste? So wewe unatakiwa useme hivi, leo Jumamosi jamani, kila Jumamosi tunakuwa tunakaribisha watu wanakuja ofisini kwetu sisi kwenye tunapika keki au tunapika chakula, tunakuwa tuna varieties of keki na tuna challenge. Tutakupa keki moja ambazo zinafanana kila kitu, lakini utuambie taste ipi na taste tofauti, tutakupa zawadi ya keki kwa ajili ya mtoto wako. So watu wakija wanafanya hii velvet, eh. Sugar sana hii, zile keki ni vile vidogo vidogo vile hivi, mtu akitesti, watu wakija ukarekodi ukaposti, wengine wanasema na mimi naomba nje kutest next Saturday. The more wanakuja unatengeneza relationship, mahusiano yakijengwa, decisions zinafanyika haraka, kwa sababu after awareness ni mahusiano, kisha decisions. Kwa hiyo ikifika kipindi cha nini cha wedding, birthday, utasikia hivi, twendeni kwa fulani tukatesti keki, kwa sababu wanajua I can just come and test it. Kwa hiyo anakuja pale ana test keki, na nyie mnauza nguo, unauza nini, find a way, unawaambia watu njoo dukani kwetu tu discuss na wewe mtoko wako. Usije hata na mia, wewe njoo tu discuss mtoko. Ngoja niende. Mambo, umeona msema tu discuss mtoko. Bei zenu zikoje? Naambia unataka kuvaaje? Unaweza kuvalisha kama Zari au kama Masha Love, chagua. Kwa hiyo mimi mfano sasa hivi nataka nguo za 300,000 lakini nipendeze Christmas. Say no more, njoo. Unaweza tukavaa hivi, unaweza ukavaa hivi, unaweza ukavaa hivi. Njoo nikuonyeshe. Chukua zile dada, mletee hizo test kabisa. Test. Nikupiga na picha upost. Sijali. Have fun. This is life, tunaishi mara moja. Njoo kupiga picha shoga yangu. Nataka moja kupendezaga leo upendeze. Njoo kwa hapa nje, usio kwa huko dukani, njoo kwa hapa nje. Mteja anaona, he, mbona wako tofauti? Unakumleta barabarani kabisa, njoo. Sogea kwa huku. Afu naambia picha zako hizi kwenye simu utapost anytime. Sasa hizo nguo zirudishe, ukiwa na hela sasa njoo. Anasema ngoja. Mama, anko ataita hela pale pale, kwa sababu cha kwanza watu wakivaa nguo wanataka nini? Aonekane. Akija kutesti nguo dukani kwako, yani mwambie hapa una simu leta. Usionekane kwa dukani, a usionekane uko una test, mpeleke nje, mpige picha, asahau experience. Hasahau. Afu mwambie picha yako unaweza kupost. Imagine hata kama akishindwa kununua ile picha, ataitunza hivi. Memories ya. Yes, kuna siku nilipi. Mimi usione hivi ni mchoka mbaya. Mimi nikipata hela napendeza nione. Nilipi hapa nilikosa makeup tu. Kwa hiyo anakuwa proud na experience inabaki. Ungo Samson. Na experience inabaki. Kuna mtu, thank you. Anarudi kwa sababu anaona yani siku zile tu imagine testing ilitoka vile. Nikipata nenda kununua mchuchumi wangu na mchuchumi niliutest shoga yangu angalia hii picha. Ana ile memory, ana ile memory. Lakini kila mfanyabiashara njoo nunua nguo uondoke. Njoo nunua nguo. Kuna watu tuna body shame. Kuna nguo mimi nikivaa bana kuna ndo anakazana tu, nitumie, niletee, afu ukileta kwa subiri kidogo, hii imenibana. Twende basi ukatesti kabisa. Wewe hujawahi kumkaribisha, mwambie njoo Jumamosi tu discuss mtoko wako. Utaona tu hao wanapita kudiscuss mtoko wako. Sasa kwenye kufanya mahusiano haya, mahusiano challenges zile, kama hiyo challenge tuseme Mars kama ya kwako. Cha pili giveaways, toa vitu vingine for free na don't ask, just toa. Hizi zinafanya sana mahusiano, lakini pia unaweza kufanya collaborations. Collaboration, unaweza kucollaborate na watu wengine wanaofanya vitu vya tofauti, au ukacollaborate labda na kama mfano Mars Pharmacy, una collaborate na mtu yote anazungumza kuhusu ulaji, uvaaji, sijui nini. Ukicollaborate inatengeneza unatengeneza inakuwa kuna more relevant kuliko kufanya just wewe. Then sasa kuna decision making. Decision making tumesema waone sana, waone nani kahudumiwa, nani kahudumiwa na wewe, nani kafanya kazi na wewe. Wakiona sana nao wanafanya maamuzi.
Kuna watu wamelipa darasa hawajaja leo. Huyo Leima Cakes, sio nini. Wengine, kuna wengine last week eh? Hajaja.
Wako wawili ambao hawajafika leo. Na mwingine ni kama
Leymax hajaja mpaka leo. Unajua kwa sababu gani? Anajua huyo darasa nilimuona mtu ambaye yule mtu nikijifananisha naye mimi naye tuna match. Kama kalipa na mimi nalipa. Kwa hiyo analipa kutokana na influence. Kwa hiyo decision inatokana na nani kaonekana. Nikija dukani kwako nikavaa nguo, watu wote ambao wana level na mimi watakuja kununua. Akija Millard Ayo, watu wote wana level na Millard Ayo watanunua. Ndio maana ya influence. Kwa hiyo decision making stage, baada ya decision making stage inakuja conversion. Hapa sasa ni sales. Conversion ama sales, ambayo sales ina procedure nne. Procedure nne ya procedure ya kwanza ya sales ni, ngoja nikuulizeni swali. Mteja akikwambia mambo, nataka bidhaa, nataka handbag, shilingi ngapi? Tufanye kama tunauziana. Nataka hiyo handbag.
Unamwelezesha karibu, utamwelezea quality ya handbag, ubora wake na bei
Okay.
na matumizi, anaweza akatumia wapi, muda wake.
Sawa. Sawa. Sawa, naitaka uniletee delivery.
Delivery inategemea uko mkoa gani au uko Dar sehemu gani.
Niko da Tabata.
Kama ni Tabata, maybe delivery ni
Sawa.
tunakuletea hadi mpaka.
Sawa. Tunaishia hapo. Umefeli, hiyo sio sales. Sales lazima kwa kuna kitu kinaitwa qualification process. Qualification process lazima uniulize naleta saa ngapi, lini? Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza kwenye qualify mteja ni utayari, readiness. Kitu cha kwanza ili mteja awe mteja lazima awe unataka bidhaa nikuletee saa ngapi? Akikwambia nitakucheki, ni mteja sio mteja? Sio mteja. Mteja ana sifa ya kwanza, utayari. Kuna mtu mpaka leo ana mfano, madam, haupendi Land Cruiser zile kama za bunge? Haupendi. Unapenda gari gani? Ya chini. Mercedes McLaren ile ya chini ile. Hiyo eh? Unaendesha Mercedes sasa hivi? IST. Mercedes uendesha. Je, wewe ni mteja wa Mercedes? Yes. Mteja lazima awe tayari. So ya kwanza ni utayari kwamba okay, sawa, Tabata sawa, 5,000 sawa. Nakuletea sasa hivi au saa ngapi? Akisema sasa hivi kafaulu, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, apatikanike. Asikwambie niko tayari hata sasa hivi, alafu unafika na kuzimia simu. Ah, hapana. Patikanika. Tabata sehemu gani? Nikifika nampigia nani simu na wewe unapatikana. Yaani lazima kwa kuna maelezo yanayoeleweka. Ukifika ukizima simu nampigia nani? Ukifika simu yako imezima chaji nampigia nani? Nipe maelezo yanayoeleweka. Nikifika Tabata sehemu gani? Barakuda. Barakuda nikifika nafanya nipigie simu. Sawa. In case umezima simu yako, sizimi simu yangu iko hewani. You need to be sure. Kwa hiyo availability ya mteja anapatikanika. La tatu, awajibike. So nifike pale Tabata, kwako kuna bonde mto, alafu unaniambia tu vuka huo mto. So sogee, nimetoka paka Kimara nakuja paka unaniambia tena nivuke mto. Niache pikipiki ibiwe. Sogea, vuka mto, njoo chukua. Kwa hiyo lazima naye awa mind you, mimi I know, mimi siko rude.
Baadaye
Ile kwa hivi, swali, ule mteja anataka handbag hataki?
anakataa kwenda juu
No, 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 no. Tuulizane swali. Amepiga simu na kideti. Anataka pochi ya kutokea. Ana shida, ana shida. Na mimi nataka pesa niuze pochi nipate hela. Na shida sina shida. Wote tuna tukutane. Tukutane. Yaani sio mimi nijilete kama uhitaji usingeipigia simu. So unahitaji, nimekuja paka hapa kuna bonde siwezi kuvuka, vuka. Kama huwezi kusogea paka hapa, you are not responsible, wewe sio mteja. Na hata kufanya naye biashara, hata ile namba yake pale kwenye simu yake kuwa nayo, lakini atakuwa msumbufu. Mteja anataka afanyiwe vitu vyote, ni msumbufu. Pharmacy mkija pale unampa mtu masharti, si ndio? Uwaga asipoyafuata, maana watu wa pharmacy na madokta sentence yao ni asipofuata yale masharti, what do you do?
Unampa precautions. Asipofuata it's up to him.
Yes. Maana kwamba mimi nishakwambia hii supplement Ukiinywa, usinywe maji baridi, vitu vya baridi usile. Ukaenda kula, kufa. Nishakuonya kabisa kabisa, nishakuonya hata ukienda mahakamani kwenye bidhaa pale chini imeandikwa usinywe maji ya baridi. Wewe umeenda kunywa, kufa. Kwa sababu gani? Mteja lazima awajibike, responsibility mteja lazima azifanye. Ndio maana benki wanakwambia hela zako tumezihifadhi, siri zako tutaficha, hatutampa password yako na wewe usitoe password. Sasa wewe katoe. Ukija benki wanakwambia.